Drum brake system na mfilinge.
Drum brake system, kwa jina lingine unaoitwa brake liner assembly. Huu ni mfumo wa breki unaopatikana sana kwenye magari mengi upande wa nyuma, rear wheels, hasa pickup, daladala, lori ndogo na baadhi ya SUV. Nitakufundisha kwa lugha rahisi kabisa, hatua kwa hatua, hadi uelewe jinsi unavyofanya kazi.
1. Drum brake ni nini?
Ni mfumo wa kusimamisha gari ambapo viatu vya breki, brake shoes, vinabanwa ndani ya ngoma, brake drum, ili kuzuia tairi kuzunguka. Tofauti na disc brake ambayo inabana diski kwa nje, hii inabana kwa ndani ya ngoma. Mbili, sehemu kuu unazoona kwenye picha. Moja, brake drum. Hii ni ile chuma ya mviringo kama sufuria. Huzunguka pamoja na tairi. Ndani yake ndipo brake shoes zinakandamiza. Kazi yake kupokea msuguano ili gari lisimame. Mbili, brake shoes, brake liner. Hizi ni zile vipande viwili vya mviringo vyenye lining, msuguano. Ndio vinabanwa kwenye drum. Kazi yake kusimamisha gari kwa msuguano. Tatu, wheel cylinder. Hiki kifaa cha juu chenye pistons mbili. Hutumia mafuta ya breki, brake fluid. Kazi yake ukikanyaga breki, mafuta yanasukuma pistons, shoes zinatanuka nje. Nne, return springs, pullback springs. Hizi ni springs zinazovuta shoes zirudi nyuma. Kazi yake ukiachia brake shoes zinarudi kawaida ili gurudumu liendelee kuzunguka.
5. Adjuster screw.
Screw yenye spring chini hurekebisha umbali kati ya shoes na drum. Kazi yake kufanya breki ishike vizuri hata lining ikichakaa. Sita, backing plate. Hii ni sahani ya nyuma inayoshikilia mfumo wote. Sehemu zote zinafungwa hapo. Saba, hub, sehemu inayounganisha gurudumu na axle. Tatu, mfumo unavyofanya kazi hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, unakanyaga brake pedal, inasukuma master cylinder. Brake fluid inasafiri kwenye pipe. Hatua ya pili, mafuta yanafika kwenye wheel cylinder. Pistons mbili zinasukumwa nje. Hatua ya tatu, brake shoes zinatanuka. Shoes zinabonyeza ndani ya drum. Hatua ya nne, msuguano unatokea. Drum inapungua mwendo. Gurudumu linasimama. Hatua ya tano, unaachia breki. Springs zinavuta shoes zirudi nyuma. Gurudumu linaanza kuzunguka tena.
4. Faida za drum brake.
Nguvu kubwa ya kushika, strong braking force. Inadumu muda mrefu. Nzuri kwa handbrake. Bei nafuu kutengeneza.
5. Hasara zake.
Hupata joto haraka. Si nzuri sana kwa mwendo mkali. Kusafisha ni kazi zaidi kuliko disc brake. Sita, dalili za drum brake kuharibika. Ukiona hizi ujue kuna shida. Breki kushika juu sana, gari kuvutwa upande mmoja. Handbrake kushindwa kushika. Sauti ya kukwaruza, mafuta ya breki kuvuja nyuma ya tairi. Saba, matengenezo muhimu. Safisha vumbi la breki mara kwa mara. Angalia lining ikipungua ibadilishe. Hakikisha springs hazijalegea. Rekebisha adjuster vizuri. Angalia wheel cylinder isivuje mafuta. Hitimisho muhimu sana, drum brake hutumia msuguano wa ndani ya ngoma kusimamisha gari. Ukikanyaga breki, mafuta yanasukuma shoes zibane drum, ukiachia, springs hurudisha mfumo kawaida. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau, kesho tutajifunza mfumo wa disk unavyofanya kazi. Subscribe, share.